Kama unafikiri Google Play Store haina tena app za kushangaza, basi subiri kwanza. Leo nitakuonyesha app nne za siri ambazo zina uwezo wa kufanya mambo ambayo watu wengi hawaamini kama yanawezekana. Na nikwambie tu, app ya mwisho ambayo nitaitoa kwenye list hii hapa ina uwezo wa kukusaidia kupiga simu bila hata ya kuwa na line kwenye simu yako. Hii ni TeknoBongo, na kama ni mgeni kwenye channel hii, usiache kusubscribe kwenye channel yetu ili kuwa unapata taarifa pale tunapoachia video kali kama hii zinazohusu tips na tricks mbalimbali za teknolojia. App namba 4 ni WAM. Hii ni application ambayo inakusaidia kuweza kusoma meseji ambazo zimefutwa kwenye simu yako kabla ya wewe kuzisoma. Kwa mfano, mtu amekutumia meseji WhatsApp ikaingia kwenye simu yako alafu akaifuta kabla ya wewe kusoma. Hii ni application ambayo inakusaidia wewe kuweza kuisoma meseji hiyo hata kama ilikuwa imeshafutwa. App namba 3 inaitwa Browser and Offline File Storage. Mbali na kuhifadhi mafaili, app hii inaweza pia kufanya kazi pamoja na huduma za remote access. Inaweza kusaidia kucontrol simu ya mtu mwingine kwa kutumia simu yako hata kama ukiwa mbali kiasi gani. App namba 2 kwa ubora ni My Games Database. Kama unapenda games kama GTA 5 na Spider-Man na nyingine nyingi, app hii inaweza kukusaidia kufuatilia na kupanga game collection yako. Pia inaweza kukuunganisha na taarifa kuhusu games na pale zinapopatikana kupitia huduma ya cloud gaming unazotumia. Na uzuri wa application hii ni kwamba inakusaidia kucheza game hizi bila hata kuzidownload kwenye simu yako. Sasa kabla tujaenda kwenye app namba 1, nikukumbushe tu usiache kusubscribe kwenye channel yetu ili pale tunapoachia video kali kama hii unaipata kwa wakati sahihi kabisa. Na app namba 1 ni BNE SIM. Huenda ukujua kwamba unaweza kupiga simu hata bila kuwa na line ya kawaida kwenye simu yako. Kupitia BNE SIM unaweza kutumia eSIM au huduma za VoIP zinazotolewa na app hiyo kupiga simu kupitia internet. Mradi tu una connection ya data kwenye simu yako, basi unaweza kupiga simu kupitia app hii. Sasa niambie kwenye comment hapo chini, application gani kati ya hizi ungetamani kujua namna gani ya kuidownload, namna gani ya kuinstall na namna gani ya kuitumia kwenye simu yako, na mimi nitakujibu moja kwa moja kwa kutengeneza video ambayo itakufundisha namna ya kutumia application ili uweze kuifurahia zaidi kwenye simu yako. Hii ni TeknoBongo. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tukutane video ijayo. Bye bye.